Hii ni K News habari.
Mama yetu mpendwa Paulina Marco Maranyingi alizaliwa tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 1946 pale Sokomatola, Mbeya mjini. Imani yake ya dini sote ni mashuhuda. Mama yetu alibatizwa na kupata kipaimara katika kanisa la Moravian ushirika wa Mbeya mjini. Mama yetu mpendwa Paulina Marco Maranyingi alisoma shule ya msingi Majengo na kuhitimu elimu yake ya msingi hapo. Familia. Mama yetu aliolewa na kubahatika kupata watoto 9. Na katika hao 9 tumebahatika kubaki watoto watatu, watoto watatu wa kiume na watoto 4 wanawake. Kwa jumla tuko 7. Ugonjwa, naomba tuketi. Marehemu mama yetu alikuwa akisumbuliwa na shinikizo la damu, yani blood pressure, pamoja na matatizo ya mguu, eneo lake la goti ambalo alifanyiwa operation tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu 2025 katika hospitali ya taifa Muhimbili, kitengo cha mifupa Moi. Hali ya mama yetu iliendelea kuimarika na aliendelea kufanya mazoezi mepesi ya kutembea, lakini ghafla hali yake kiafya ilibadilika mnamo wa siku ya Ijumaa ya tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya usiku na kukimbizwa katika hospitali ya Dar Group. Kifo. Marehemu mama yetu mpendwa Paulina Marco Maranyingi alifikwa na mauti majira saa 5 za usiku siku ya Ijumaa ya tarehe 2 mwezi wa 5 2025 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Dar Group. Sababu zilizopelekea kifo chake ni ugonjwa wa shinikizo la damu ambao ulisababisha kupata shambulio la moyo, yani heart attack. Kama nilivyosema, mama yetu ametuacha watoto 7 ambao wa kiume ni 3 na wanawake ni 4. Lakini mama yetu pia alikuwa ni bibi, ameacha wajukuu 22, ameacha vitukuu 24. Ndugu zetu, tunaposema ni wasifu, lakini kwetu ni ushuhuda. Sisi mama yetu alikuwa ni rafiki yetu kweli kweli. Mama alitupenda sana. Na mama alituombea kila wakati.
Sana.
Yaani kila neno mama alikuwa anasema omba. Alitupenda kweli kweli. Na mimi sikumbuki mara mwisho nilimuita lini mama. Mimi nilikuwa namuita Bi Mnene, kwa sababu ndio jina ambalo kila mtu tulikuwa tunapenda kumuita. Na hata mara ya mwisho nilipoenda kumuona Dar es Salaam, nilimwambia tu kesho mimi nitaondoka. Lakini nilipopata usafiri sikumjulisha. Na hata nilipofika sikumjulisha. Lakini yeye mama ndo alikuwa wa kwanza kunipigia simu. Akaniambia umefika? Nikamwambia nimefika salama. Akaendelea kila siku anasema omba. Na hata siku ya mwisho ambayo mama anafariki, mimi niliongea na dada. Dadangu hapa yuko Grace, Mama Clara. Akaniambia mama anaendelea vizuri, tunaongea saa 3. Lakini mimi Jumanne, yani leo ambayo mama tunampumzisha, alikuwa anahitaji kurudi kwetu Mbeya. Lakini baadaye nilipoingia ndani, niliacha simu chumbani, nikaenda sebuleni. Nikaenda nikachukua maji ya kunywa, nikakaa kwenye kiti, nikaosha television nikawa naangalia. Lakini kuna usingizi mzito ulinipitia. Dada alinitafuta karibu mara 3. Niliporudi nikakuta ananiambia mama amezidiwa, tunamkimbiza hospitali. Na baadaye nilipopiga simu akaniambia mama hayupo. Nikazungumza na daktari akasema ni kweli. Kwa sisi tunawashukuru sana. Tunatoa shukrani zetu sisi kama familia Maranyingi zetu za dhati kabisa kwa madaktari, wauguzi wa hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali ya Dar Group zote za jijini Dar es Salaam, Pamoja na hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, hospitali ya jeshi pale Mbalizi, ambao ilimpatia matibabu na kumhudumia mama wakati wa uhai wake. Tunawashukuru sana viongozi wa dini ambao mko hapa, wachungaji, wainjilisti, waumini kwa maombi yenu wakati wote. Kipekee kabisa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, ushirika huu wa Mbalizi 2, ambako hapa ndipo marehemu mama yetu alikuwa akisali. Pia ushirika wa Ukonga Moravian pale Dar es Salaam, ambao marehemu mama yetu alisali enzi za uhai wake kabla ya kuhamia hapa Mbalizi. Na jana pale kanisani Ukonga ilifanyika ibada ya kumwaga mama yetu kwa ajili ya kuja kumpumzisha hapa nyumbani Mbalizi. Tunapenda kuwashukuru sana ndugu, jamaa na marafiki ambao walikuwa nasi bega kwa bega wakati wote wa matatizo ya ugonjwa wa mama yetu na hata baada ya kupata taarifa ya kifo chake, hasa kwenye michango yao ya hali na mali, kwa sababu peke yetu kama watoto na familia tusingeweza. Pia tunawashukuru sana majirani zake mama hapa Mbalizi 2 ambao waliishi naye na kushirikiana katika maswali mbalimbali ya kijamii kwa kipindi chote, bila kuwasahau wana Kipunguni Ukonga kule Dar es Salaam ambao toka tulipoweka msiba pale nyumbani kwa mjomba wetu Askofu mara nyingi walitukimbilia na kutufariji, na wengine tumeungana nao hapa. Mwisho tunawashukuru wachungaji ambao mmeendesha ibada hii, pia wapendwa wote ambao mmekuja kutoka kule Mbarali, Lujewa, kutoka Kyela, kutoka Uyole, kutoka Mwanza na maeneo yote ambayo mmetukimbilia, na wote mko hapa. Tunawashukuru sana kwani mmetupa faraja na upendo mkubwa. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mbeya pamoja na wanachama wote, mamangu mpendwa, mwenyekiti wangu wa wilaya na wote, dadangu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kushukuru sana. Na washukuru sote jamani, sitaweza kutaja mmoja baada ya mwingine, lakini mtambue sisi kama familia tunawashukuru. Lakini kwenye hili jengo sisi kama watoto wa marehemu, mimi binafsi nimechangia na kila mmoja humu amechangia. Na hata mama akiwa Dar es Salaam wakati anaendelea kupata matibabu tarehe 8 mwezi wa 3 siku ya maombezi, aliniambia mimi nichangie nimtumie mama Neso, na nilifanya hivyo. Sasa kwa sababu ibada imeendelea hapa na mimi nimeongea chini ya dada mkubwa hapa, dada yetu Rehema, na sisi leo tutaacha sadaka kwa niaba ya mama yetu mpendwa aliyelala hapa ya shilingi 500,000 iwe sehemu ya ukumbusho na alama. Neno la faraja linatoka katika Biblia, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 14 mlango wa 13, na maneno ya Mungu yanasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Hii ni K News habari.